Kuzungumza na wewe.
Mhm.
Mimi naitwa Mboto ya, lakini pia nina asili ya Brazil, wamezoea kuniita Mbotonyo.
Mboto. Mbotonyo.
Yeah.
Okay, Kijapani mnaitwaje?
Mbotonyo. Mbotonyo.
Umejitahidi.
Yeah.
Aha.
Sasa nilikuwa na jambo kidogo hapa, mazingira kidogo hayako sawa, lakini najua tunatakiwa tupate muda tuongee kwa kirefu zaidi mimi na wewe.
Mhm. Ndio. Ah, sawa sawa.
Kwa ajili ya mapenzi mimi nahitaji kuwa na wewe. Ninaweza nika
Oh, pole pole. Mpaka ninasikia usingizi.
kweli?
Zamani siku hizi wanaume wengi walikuwa walinidanganya tayari na niko natosha. Ehe, sina muda kwa kuingiza nani maneno maneno na wewe.
Mimi tukipa yeah.
Samani kaka, mimi mengi sana na wanaume walikuwa walinichakachua sana na nimepata maumivu makubwa sana. Nimeshiba kabisa na niache muda mrefu sasa nipumzike, nilifikiria. Ndio, unanielewa?
Sasa hao ni wengine, mimi ni mwingine. Unajua mimi ndo nimeshushwa na Mungu kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu?
Yeah.
Nani alikwambia?
Yeah.
Eh, ah. Mhm.
Mimi nimeshushwa na Mungu kwa ajili yako, kwa hivyo nimeletwa hapa niokoe hiki kizazi na haswa cha kwako.
Ehe. Aha. Mhm. Okay. Wanaume wote walikuwa waliniambia kama hivi mwanzo, alafu najua itakuwa kama vipi mahusiano yetu itakuwa kama vipi, kama mganga najua. Utakuwa utabadilika kabisa najua. Pole kaka.
Wale waongo.
Sio waongo, hata wewe labda itawezekana muongo au mchakachui. Ah, pole.
Nachakachua.
Aye, usijali.
Sawa.
Nitembee, niendelee safari yangu.
Sawa. Sawa.
Aya, pole, pole, pole.
Nitakutafuta tu.
Aya, wasalimie warembo wenu.
Walemu. Oh, Mjapani Mzalamu. Sio Mzalamu huyo. Yule Mzalamu yule ningemuuliza pia za ukae angeniambia zinoga. Ulongate mzuka.